Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunazipeperusha salamu zetu kwenu wapendwa mnaotusikia. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi sote kwa ujumla. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaongeza tena kumshukuru Mungu kwa kutuneemisha tena kwa siku ya leo kuonekana mbele ya watakatifu wampendao Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutuazima pumzi yake, tumejikuta tuko hai tena. Sifa zimrudi Bwana. Amen. Leo tutajifunza neno ambalo litatuonyesha namna ya kuilinda neema ambayo Bwana Yesu aliigharimu kwa gharama kubwa sana. Bwana Yesu atukuzwe. Tutasoma mara moja katika kitabu cha Tito sura 2 mstari wa 11 mpaka 14. Tuangalie namna neno la Mungu linasema kwa ajili ya neema iliyotufanya sisi kuokolewa kwa taabu kubwa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyoigharamia pale Golgotha. Tunasoma maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana Yesu atukuzwe na Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limetuambia na kutufundisha namna hii neema ambayo watu wengi wako wanaichezea kwa ulimwengu wa sasa, wasijue kama yuko mwanaume ambaye imemgharimu kazi kubwa sana, akautoa uhai wake ili atufanye kuwa watu wake, atumiliki na kututawala kupitia ile sacrifice ambayo aliweza kujisacrifice yeye mwenyewe kwa ajili ya pendo ambalo aliupenda ulimwengu. Naye si mwingine, ni mwanaume Yesu ambaye aliyejisacrifice kwa ajili yetu, akajitoa uhai wake, huku yeye hakukuwa na dhambi, lakini kwa ajili ya dhambi zetu akaja kujitwika laana na fadhaa zetu na dhambi zetu, ili atukomboe kwa neema ambayo ametupatia akiwa amekwenda kupitia machungu makubwa na mateso makali. Sasa neema hii ambayo Biblia imetufundisha ya kwamba hii neema, ukijua thamani yake, ukijua mateso ambayo imemgharimu Bwana Yesu kwa kuipata, kwa kuitupatia hii neema, hautaichezesha hii neema. Ukithamini kazi ya msalaba, utaithamini na neema ambayo Bwana Yesu alituletea. Amen. Kwa sababu ati hii neema ya Mungu ambayo imetufanya sisi wanadamu kuokolewa, imetufundisha kujua kukataa ubaya wa namna yoyote ile. Ukijua kama tumekombolewa kwa neema ya Yesu, utajua kuukataa kila ubaya wa kila namna. Utajua kuukimbia ubaya wa kila namna. Ukijua kama ulikombolewa kwa mambo ya kawaida tu au kwa sheria tu, waliweka sheria basi ukakombolewa, utacheza na neema. Lakini ukijua kama hii neema Ilimgharimu Yesu pale msalabani, akagongomea mateso na machungu ya ajabu, ndipo akatupatia hii neema. Ukijua hivyo utathamini neema. Nawe Biblia inatuambia ya kwamba hatutatembea tena katika hali ya ubaya, hatutatenda matendo maovu, tukijua thamani ambayo Yesu alituthamini sisi wanadamu ambao tulikuwa katika dhambi, akaja kutukomboa kwa neema yake yeye mwenyewe, akaitupatia hii neema. Sasa ikiwa kama alitupatia hii neema kwa mateso makubwa, nasi natubidi sasa tuisamini na kuangalia uzito wa ile gharama ambayo Yesu alijitoa kwa ajili ya kutupatia hii neema. Hatutatenda matendo mabaya, kwa sababu kitu ukiona ni chema huwezi kukichukua hovyo hovyo. Kitu ambacho kimekugharimu au kimegharimika kwa gharama kubwa, huwezi kukichezesha. Utajilinda ili kwamba kile kitu usipoteze usamani wake. Utakitunza vizuri ili kwamba usiweze kuondoa usamani wa kile kitu, ili usiweze kuharibu valeur au value ya kile kitu. Utakilinda, utakiweka mahali pazuri, utakitunza, utakisamini, utakilinda. Yani utakuwa unakiangalia kama vile kisichafuke, kisizarauliwe. Hivi ndivyo inatubidi na sisi tuyachunguze matendo yetu, tuyatende yaliyo mema, ili kwamba tuweze kuonekana tumethamini hii neema ambayo Bwana Yesu ilimgharimu gharama kubwa. Jambo la pili katika matendo haya mema yasiyo mabaya, Biblia inatuambia sana ati kwamba tutajilinda na kitu kiitwacho tamaa ya kidunia. Ukijua kama bila mtihani huwezi kugundua aliye wa kwanza na wa pili, huwezi kugundua aliyeshinda. Lakini Bwana Yesu ingawa alitupatia hii neema kwa majungu na machozi makubwa, lakini alituwekea tena kigezo fulani cha kujilinda ili kwamba tuendelee na kuisamini ile neema. Alituwekea mtihani wa kupinga hali na tamaa za mwili na tamaa za dunia hii, ili kwamba tusiichafue neema, ili kwamba mradi tu tuionyeshe ile usamani wa ile neema ambayo alikwenda kutupatia kwa machozi na machungu makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati ikiwa kama tutajilinda na huu uovu wa ulimwengu na tamaa za dunia, ili mradi tupate kuishi katika kwa njia ya kiasi. Tukijua kujilinda na tamaa za dunia, tutakuwa na kiasi, tutakuwa na haki, kujua kwamba hili silo zuri, hili silo la haki, na hii ndiyo haki. Tutajua kutembelea haki na kuhepa uovu, na tutajua kutenda kila jambo kwa kiasi. Mtu akiwa na kiasi hujua kutofautisha baya na jema, hujua kutenda jema na kuacha baya, hujua kama hapa nitakuwa nimeexagere, atavuta tunda la kiasi. Hautaporomoka katika vitu vyote, maana Biblia inasema ya kwamba vitu vyote ni sawa, lakini si vyote vilivyo safi kwamba tuweze kuvitenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Utajua sasa wewe mwana wa Mungu ambaye unathamini kuonyesha usamani wa hii neema tuliyoipewa, utajua sasa kuenenda katika kiasi, kutenda kila jambo kwa kiasi, kuzungumuza kwa kiasi, kutenda mambo yote kwa kiasi, kuzungumuza kwa kiasi, kula kwa kiasi, maana hautakulia tena ulafi. Hata kukula itakubidi uwe na kiasi.
Hata kuzungumza itakubidi wewe mwana wa Mungu ambayo unathamini hii neema, itakubidi mazungumzo yako yawe na kiasi. Itakubidi mwenendo wako wewe ambayo unathamini hii neema paonekane kiasi katika kutembea kwako, katika matendo yako, itakubidi pawe kiasi katika yoyote ambayo utakayoyafanya katika ulimwengu huu. Itakubidi utumie jambo kiasi. Jambo la kiasi ni la muhimu sana. Utatenda kila mambo yote kwa kiasi, bila manunguniko, bali utayatenda kwa kiasi, ukijua kwamba hili ni haki na hili siyo haki. Na hilo ndilo litakutazamisha kujua kwamba ni ikiwa kama ninajitesa, ninajiachanisha na tamaa za ulimwengu, ninajitenganisha na tamaa za ulimwengu, hilo litakupatia kuelekeza macho yako kwa mbali mbinguni juu na kupandisha na kuikuza imani yako ya kwamba siku moja baada ya haya yote nitakapoyashinda, iko nchi ambayo nimeahidiwa ya uzima wa milele. Maana hauwezi kuilinda neema kisha uchokee bure. Utapewa taji ya uzima wa milele, wewe ambaye ulijua kuilinda imani, wewe ambaye ulijua kuutunza wokovu, wewe ambaye ulijua kuilinda neema na kuithamini. Iko zawabu ambayo Bwana atakuzawadia. Ndiyo maana Biblia inatuambia ya kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu Mungu mkuu Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote yote na kujisafishia watu wake, kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mwimbaji akaimba akasema, eti Bwana Yesu usamehe dhambi nilizozifanya, nimetengwa na shetani, niwe wako siku zote. Yaani ukijua kama wewe ulishakuwa wa Yesu, alisha kukununua kwa ile thamani, kwa ile neema yake aliyoituletea pale Golgotha, utajua kujilinda na tamaa za ulimwengu, kwa sababu ulishakuwa mtu wa Yesu, ulishakuwa mtu wa mtu fulani. Ukijua kama mimi ni wako siku zote, mimi ni wako Yesu siku zote. Yaani huku nimejitenga na shetani, nimetengwa tayari na shetani, nimetengwa tayari na ulimwengu. Mimi sasa nimekuwa wako siku zote. Yaani na mimi sasa nimejisakrifie kuwa wa Yesu siku zote za maisha yangu, kwa sababu nimekwisha kutengwa, nimekwisha kujitenganisha na dhambi, nimekwisha kujitenga na ulimwengu. Si kwamba ninatoka kwa huu ulimwengu, hapana, hapa hapa ulimwenguni, lakini inatubidi sisi tuliogharamiwa hii gharama kubwa ya neema ya Yesu, inatubidi tujitenge na tamaa za dunia hii, ingawa tunaiishi ndani. Inatubidi tujitenge na uchafu wa kila namna wa dunia hii, tukijua kama sisi tumeshakuwa watu wa Mungu, tumeshanunuliwa kwa bei kali. Bwana Yesu atusaidie. Tumekuwa watu wake siku zote. Sio kwamba leo unaigiza, unakuwa kama mwigizaji, leo unakuwa mshirikina, unakuwa mzinzi, unakuwa msema uongo, unakuwa wa kushuhudia uongo, unakuwa wa kuteta, unakuwa yani unafanana na ulimwengu, kisha kesho unakuja eti nimetengwa sasa na shetani, nimekuwa wako. Ni moja kwa moja unachukua uamuzi, kama vile Yesu naye aliacha mbingu Akasema nimekuja kufa limoja tu, sitakufa mara pili wala mara tatu, ni limoja tu, ili kwamba niweze kuwakomboa wanadamu. Na sisi natubidi tujitenge na shetani moja kwa moja na tuachane na mambo ya ulimwengu, tuwe watu wapya, tujipatie Mwokozi, tujipatie kwa Yesu. Yaani tujitoe maisha yetu yote, tujitoe kwa Yesu. Na ndipo tutajua kuenenda kwa kiasi, na ndipo tutajichunguza na kujua kwamba sisi sio wa dunia tena, ingawa tunaishi kwa dunia. Sisi haitupashwi kutembea hivi, sisi hatupashwi kutenda hivi au kuzungumza hivi au kushirikiana na haya au kushirikiana na hawa, kwa sababu mimi nilishakuwa tofauti na haya ambayo ni ya ulimwengu mapotofu. Hapo sasa utajua kutenda kila jambo kwa kiasi, kwa kutafuta utakatifu na utakaso. Eksame yoyote ile, mtihani wowote ule ambao utakutanana nao kwa ulimwengu huu, utaupita ndani na utatoka salama, kwa sababu ulishajua kwamba mimi nimeshatengwa na dunia, ingawa ninaishi ndani. Nimeshatengwa na shetani tayari. Mimi nimejipeana kwa Yesu. Mimi nimekuwa mtu wa Yesu. Mimi nimekuwa wake siku zote za maisha yangu. Hautajichanganya tena kama wanavyojichanganya wengine wa ulimwengu. Utajua linalokupasa katika haki na kweli na utalitenda. Lisilo la haki utalikimbia. Mradi tu uweze kuikomalisha imani ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Mradi tu uweze kuisamini ile neema ambayo mwanaume Yesu aliitesekea kwa kuitupatia. Hautakuwa kama vile mwigizaji, leo uko vya dunia, kesho uko vya Mungu. Hautachanganya mambo, bali utakuwa utajitolea kwa Yesu ili uwe wake siku zote za maisha yako. Nawe unaweza kujiswali, nitawezaje kushinda tamaa za dunia na mimi bado ningali naishi mdunia? Inawezekana. Inawezekana, kwa sababu ukijua mimi ni wa mtu fulani, utajilinda, utajitenga na vile vyenye yule ambaye umeshajikabidhi kwake hataki, na wewe utajilinda usivifanye, kwa sababu ulishajua kwamba mimi ni wake siku zote. Itakubidi uangalie huyu ambaye nimejitoa kwake anapenda hili au halipendi. Ikiwa kama hapendi mimi nijichanganye na wa ulimwengu, utalihepa, utajilinda sana kulitenda. Usipojua kama hapendi hiki, utaenda hovyo hovyo, utachanganya. Lakini ukijua hata huyu Mungu ambaye alimtoa mwanaye Yesu Kristo pekee ili atupatie uzima, anataka nitembee kwa kiasi, anataka kila jambo nilitenda kwa kiasi, anataka ikiwa kama ninauzungumuza lakini nizungumuze kwa kiasi, ikiwa kama nitatenda mambo yoyote niyatende kwa kiasi. Utajua kulinda kiasi ndani yako. Ikiwa kama Mungu anapenda niwe na upendo, utakuwa mtu mwenye kuonyesha upendo. Ikiwa kama huyu Yesu ambaye alijisacrifice kwa ajili yangu hataki mimi nienende kama waendavyo wa ulimwengu, utajilinda ili usifanane na wa ulimwengu. Ndio maana Yesu akatuombea kwa Baba akasema, Baba, najua mahali nimewacha watu wangu katika ulimwengu. Siwaombei kwamba uwaondoe katika ulimwengu, hapana, bali ninawaombea uwalinde na ule mwovu. Bwana sifiwe sana. Maana mwovu anatupiga vita kila iitwayo leo. Ndiyo maana Yesu akatuombea kwamba Bwana Mungu atulinde, atuokoe na hizi matemptation, atuokoe, atulinde na haya majaribu ya mwovu. Akatufundisha kwa sala ya kwamba mnapoomba, ombeni Baba yetu liye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe, mapenzi yako yafanyikeje? Yafanyike, yatendeke Mapenzi yetu yafe, mapenzi ya Mungu ndiyo yatendeke. Kwa sababu kuna wakati unaweza kuona tunaishi kwa ulimwengu, unaona hiki ambacho wengine wanafanya ni kizuri, lakini ukija kujitambua kwamba mimi Bwana wangu ambaye ninaye mservire, ambaye ninaye mtumikia na kumhudumia, hataki niwe hivi, utapita unajitenga. Si kwamba haukukuwa unataka na wewe utende kama watendavyo wao, lakini ukija kukumbuka bwana wangu au bose wangu hapendi hivi. Mtu akiwa kazini wanakupatia hatua fulani ambazo hupaswi kufanya wewe kama mfanyakazi wao, na hiyo ni kampuni. Sasa ukienda kinyume na yale ambayo hawataki, watakufukuza kwa ile kazi au kwa ile kampuni. Lakini ukiheshimu na kutenda sawasawa na jinsi kampuni iliyokuangaje, iliyokuajiri, jinsi inataka ufanye wewe mfanyakazi wake, ukiheshimu ule mpangilio wao, ukiheshimu vyovyote ambavyo vinatakiwa kwa ile kampuni yao, hakuna wakati utapata shida. Utakuwa sawa, utakuwa salama. Na wengine watakuwa wanatolewa kazini, wewe wanakuacha pale. Juu ya nini? Wanajua huyu anaheshimu mpangilio wa kampuni yetu. Vivyo hivyo ndivyo Bwana Yesu naye aliyetoa uhai wake akatupatia hii neema. Alitupatia na vigezo, alitupatia na mpangilio wa kujua sasa kuisaminisha ile neema yake aliyotupatia. Alitupatia mpangilio wa kuenenda nao ili kwamba tuonekane kweli tunatii na kusamini ile kazi aliyoifanya. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu ikiwa kama alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote, sio asi moja tu, na maasi yote, na akatusafisha sisi ili tuwe miliki yake, ili atudhibiti, ili atutawale na kutumiliki, ili kwamba atumiliki, tuwe miliki yake. Hakujitoa kwa ajili tu ya kuja kucheza, alijitoa kwa kutununua ili sisi tuwe mali yake, tuwe watu wake, tuwe miliki yake, naye akatupatie urithi wa uzima. Na inatubidi kuyatenda matendo mema ili kwamba tuonyeshe usamani wa wokovu tuliopewa kupitia neema ya Yesu. Tunasoma katika neno la Mungu ambalo linatuonyesha namna tulivyookolewa kwa neema hii ambayo Bwana aliigharimu kwa mateso makubwa. Tunaangalia katika kitabu cha Waefeso sura 2 mstari wake wa 8 hadi 9. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Waefeso sura 2 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9 inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Acha tufikishe kwa mstari wa 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu akaweka tena mpangilio huu tena ambao tumeusoma kwa Biblia kuonyesha kwamba mtu asije akajisifu kwa sababu eti mimi nimetenda matendo mema ndio maana nimeokolewa. Ile neema ingali inachungwa hapo. Thamani ya ile neema ingali hapa inatuonyesha kwamba yuko ambaye aliileta, Yuko ambaye ni mwanzilishi wa ile neema ambayo sasa aliyetuoteshea imani ya kumwamini yeye kupitia kifo chake, ili kwamba mtu yeyote asije akasema kwamba mimi nisingekuzaa kiroho, haungelipata gift ambayo uko nayo kwa leo. Kuna watu ambao wanasimamia wengine kiroho, yaani sasa kama vile Paulo alikuwa baba wa Timotheo na wengine aliyowazaa kiroho. Sasa hakuna siku alijidai na kujisifu kwamba asingalikuwa ni mimi niliyekuzaa na kukufundisha mafundisho ya kumjua Kristo aungeliokoka. Hakuna. Ili asiwe mtu yeyote atakaye kuja kusimama juu ya mwingine na kumtishia ya kwamba haingekuwa mimi haungeokoka. Awe baba wa kiroho, awe baba wa kimwili, hakuna anayeruhusiwa kutishia mwingine. Isingekuwa mimi kukufundisha. Hata wahubiri, hawa mapricha, hawa wapasta na viongozi, hakuna mwenye anaweza kujidai kwamba mimi nimekuzaa kiroho, basi wokovu ni mimi nimekupatia nao. No, hapana kabisa. Yesu alikutana na prevoir hayo yote, maana alijua wako watu ambao ni wajanja, watakuja kuwabonyeza wengine, kuwaonyesha kwamba isingelikuwa ni mimi haungeliokoka. Unajua kuko mtu ambaye niliwahi kusikia wanasema kwamba aliambia waamini wake ya kwamba imani yake aliwaambia waamini wake ya kwamba vyovyote vyenye atakuwa anapanga na kusema na kutamka na kupangilia, wanapashwa kumwamini yeye, wanapashwa kutembea sambamba na vyenye anataka na vyenye anawapangilia, kwa sababu yeye ni dadi wao katika lile kanisa. Alilisema kabisa wazi hadharani, na mimi niliona kabisa hako ka clip anasimama mbele ya umati wa watu kanisani, anasema yeye ni dadi, ndo wanamuitaga kwa kanisa lake, watoto ambao wanawaongoza katika kanisa wanamuita dadi, mke wake wanamuita mami. Akasimama akathubutu kusema ya kwamba yeye vile atakuwa anapanga kuonyesha kama kabisa yeye ndio amewazaa kiroho, kwamba yeye ndiye mwenye nao. Sasa anapaswa kupangilia kila mpango wowote anaopangilia, yaani yawe mabaya yawe mema, watoto wake ambao wamewazaa wafanye hivyo hivyo bila kuchunguza, bila kuargue, bila kusema kwamba hili sio jema. Nikasema ulimwengu nafika mahali pabaya kweli. Yaani huyu amejikamata kama sasa ni yeye amenunua kanisa, au ni yeye Kristo aliyelifia kanisa, au aliwafia hawa watu. Nao watu wakasema amen. Sasa mnasema amina, amina gani? Nikasema watu wa Mungu kweli wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia inatuambia kama ni kuomba tunapaswa kuomba na akili. Kama mtu asikukubalisha kila kitu bila na wewe kuuliza Roho Mtakatifu, hili ni kweli, na akili zako timamu nazo zitakwambia hapana, hili sio jambo la kweli. Ikiwa kama Yesu alisema asionekane mtu yeyote atakaye jidai na kujisifu kwamba kwa matendo yangu mema ndiyo maana nimeokolewa, asionekane, yani kikatazo kiko pale, inakatazwa. Sasa huyu mchungaji ambaye anasimama mbele ya Wakristo wake na kusema kwamba yeye kama vile msimamizi wa kanisa, lolote lolote atakalo litamka na kulisema na kulitaja na kulipangilia pale, eti wana wake kanisani, wana wa kanisani mwake, watu wote wanapaswa kulitembelea na kulishika na kulifanyia kazi, liwe baya liwe jema. Hawana ruhusa ya kufurukuta kwamba no pastor, hili sio jema. Wanapashwa, eti ndio itawaonyesha kama amewazaa kweli, yaani wanamwamini, wanamfuata, ni dadi wa kweli, ni dadi wao. Watu wanapiga kigelegele, wanasema wanakubaliana nalo. Mungu atusamehe sana, Mungu atusaidie. Wana wa Mungu, ulimwengu umefika mahali pabaya. Ulimwengu unahema karibia kapumuzi katakatika. Ulimwengu umelewa, nao ni wanadamu ndio wameufanya kuchoka na kuzeheka na kulewa. Angalia sasa, huyu ni mwanadamu ambaye naye anajisubutu kusema hivyo. Yaani hapo mara moja amejiita kama yeye ndiye Kristo aliyejitoa msalabani. Havisemi kwa kutamka, lakini kwa matendo ameshaeleza kwamba yeye ndio mwenye hilo kanisa, na watu nao Wanakuwa tu kama vile sijui, kama vile hawatumii akili ambazo Mungu amewapatia, eti wanakubaliana naye, wanasema amina. Mtu akisema amina unamaanisha nini? Iwe hivyo kama ulivyozungumza, kama ulivyosema. Na mengine tunapaswa kuyakataa ambayo hayako sambamba na neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipindi kimoja tulikuwa kanisani, hayo na mimi yalinifikia kabisa. Kipindi kimoja tulikuwa kanisani, sio habari ya kuelezwa, na hii ambayo nimezungumza kabisa na mimi niliiona mtu anasema hivyo mchungaji, sio kwamba ninafodea, hapana. Siku hiyo tulikuwa kanisani, ilikuwa ni siku ya kukusanyika kwa Wakristo, ndipo mchungaji mkubwa wa kanisa akasimama akaendesha service kama kawaida namna anavyoiendesha. Basi pindi kidogo akaja kusema hivi, akahubiri kabisa neno nzuri kabisa, akahubiri vizuri. Sasa tulipofika wakati wa kuomba, akasema tuinamishe vichwa chini. Watu tukainamisha vichwa chini, ndipo tukaanza kuomba. Sasa akawa anaongoza sala ya toba, yeye mchungaji mbele kwa mbele pale, akaanza kutuongoza kwa sala ya toba kanisa nzima. Akaomba eti Baba yetu, kama vile mtu anaweza kuomba, Mungu tunakushukuru kwa sababu umesha tuwezesha kufanya hii kazi yako ya kupreshe. Tumehubiri neno, watu wako wamepokea nguvu mpya, watu wako wamepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, watu wako wamebarikiwa kwa neno lako, uwabariki, ulizamisha ndani yao. Sasa kafika wakati watu si walisha nogewa na ile maombi ambayo iko anatuombesha, anatuongoza kwa kuomba. Punde akakuja kusema seme, Mungu, hata kama mahitaji yetu hayajajibiwa na masuala magumu, ati tunaishi katika hali ngumu, maisha yametupiga chenga, maisha yamekuwa magumu, lakini Baba na sisi tunakusamehe. Jesus aseme anamsamehe Mungu, aseme na sisi tunakusamehe kwa yale ambayo hayatutendea, ingawa tungali tunapita katika magumu. Aseme useme na wewe sasa uripiti, yani tufuatishe kama vile tulianza kufuatisha sala ambayo alikuwa anatuongoza.